283. Narudia tena 0755 932 283. Utatuma ombi lako na tuna muda mzuri wa kuomba kwa ajili ya yale maombi ambayo mmeyatuma. Kwa kuwa meseji ni nyingi, inawezekana usipate majibu ya kwamba tumeona meseji yako, lakini kuna muda ambao yale maombi yote mliyoyatuma tunayaombea, na baadhi ya shuhuda tutakuwa tunazisoma kwa ajili ya kuwapatia watu nguvu na kusonga mbele. Kabla ya kuanza somo la siku hii ya leo, hebu tuweze kumwita Mungu. Tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa neema na upendo wako. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Tunapoenda kuangalia maneno matakatifu kupitia neno lako takatifu hili, tupatie uelewa wa mbinguni. Lakini kila anayesikiliza na kutazama, Roho aliyevuvia waandishi kuandika akamguse pia na mtazamaji na msikilizaji, ili neno hili likaweze kuwa na nguvu katika maisha yake na kuonesha matokeo. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Ni imani yangu ya kwamba umebarikiwa na somo lililopita siku ya Jumatano iliyopita, ambapo tuliongelea kwamba una nini mkononi. Tumeona ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa pekee sana, ambaye hafungwi na idadi ya vitu, kiasi cha vitu, kiwango au size. Chochote ambacho Mungu amekupatia katika maisha yako hajakosea. Unatakiwa kutambua, kama Musa alipoulizwa una nini mkononi, Mungu alitumia fimbo ya Musa ikagawa bahari ya Shamu. Fimbo ya Musa ikatenda miujiza mbele ya mfalme wa Misri na miungu ya Kimisri. Chochote ulicho nacho, mkate mdogo wa mwanamke mjane ukawa ni chakula kwa ajili ya nabii Eliya. Imani ndogo sana ya mwanamke ambaye aliachwa na mafuta kidogo tu wakati wa nabii Elisha, mafuta kidogo yakawa ni mafuta mengi yaliyolipa madeni yote ambayo alikuwa anadaiwa. Una nini mkononi ndilo somo ambalo tumelitazama katika Jumatano iliyopita. Na chochote ulicho nacho kiweke katika mikono ya Mungu, atakikuza. Acha kulalamika, shukuru na tambua zaidi kile ulichopewa. Unamkumbuka yule mtoto ambaye alikuwa na mikate mitano na samaki wawili, lakini katika mikono ya Yesu ikabadilishwa ikalisha watu 5,000 na kubaki. Ndivyo ninavyokuambia leo, na wewe kwa kile ulicho nacho mwamini Mungu, usikiite kidogo. Mshukuru Mungu, utaona matokeo yake. Siku ya leo tuna somo linalosema nguvu ya neno katika vita ya kiroho. Nguvu ya neno katika vita ya kiroho. Sikiliza nikwambie, unapoitwa kuwa mfuasi wa Kristo Yesu, wewe ni askari. Dhambi ilipoingia duniani, wakati mzazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa walipoamua kuwa upande wa Shetani, watoto wao wote walizaliwa katikati ya vita. Kwa hiyo upende usipende, wewe ni mpiganaji. Angalia maneno ya Mungu aliyotamka mara baada ya matukio yalikutokea, baada tu ya uasi kutokea, yanakuonyesha ya kwamba hakuna mtazamaji. Kwa hiyo kujifunza namna ya kupigana katika vita ya kiroho sio jambo la kuchagua, ila ni jambo la lazima. Huwezi kusema mimi sitaki kujifunza. Kama hutaki kujifunza, ina maana ya kwamba umechagua kushindwa. Hii vita ilianzia mwanzo. Hebu nikukumbushe maneno machache ambayo Mungu aliyatamka wakati ule uasi ulipotokea. Akamwambia Adamu, utakula kwa jasho. Akamwambia mwanamke, utazaa kwa uchungu. Lakini akamwambia nyoka, utatembea kwa tumbo na utakula vumbi, mavumbi ya ardhi. Twende zaidi ya hapo. Anasema nimeweka uadui kati ya uzao wa mwanamke, huo utakuponda kichwa na wewe utaponda kisigino. Haya maneno yanakuonyesha tu ya kwamba hakuna njia neutral. Ni either uwe upande wa Mungu au upande wa Shetani. Hakuna mtu ambaye yuko duniani hapambani katika vita ya kiroho. Staili inaweza kuwa tofauti ya namna ya kupigana, lakini wote tuko vitani. Ukimwona kijana anatumia madawa kulevya, yuko barabarani, Anajidunga sindano, anatumia heroin, anatumia cocaine, anatumia bangi, anakunywa pombe, ameharibika, amekuwa na urahibu wa yote haya ambayo nimeyataja. Ukimwona yuko hivyo, ni vita ya kiroho. Inaweza kuja katika sura ya kisaikolojia, inaweza kuja katika sura ya kibiolojia, lakini tuko vitani. Kwa hiyo lazima tujifunze namna ya kupambana. Na katika kujifunza huku, kumbukeni nimesema hivi, hatupambani ili tushinde, tunapambana tukiwa tumesimama katika ushindi tayari. Kwa kuwa Kristo Yesu alimponda kichwa adui. Kwa hiyo ninakufundisha tu namna ya kusimama katika ushindi wa Kristo Yesu. Mimi sikupi ushindi, Kristo amekushindia tayari. Usipojua kusimama katika ushindi, hutajua namna ya kutumia silaha. Bado niseme zaidi, mtu ambaye anapambana ili ashinde anatumia silaha kwa staili tofauti. Mtu anayepambana akiwa amesimama kwenye ushindi anatumia silaha kwa staili tofauti. Sasa leo tuangalie nguvu ya neno katika vita ya kiroho. Kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 2 fungu la 14 anasema, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Oh, nataka hapa uweze kuelewa ili andiko kwa upana wake. Roho Mtakatifu aweze kutusaidia mimi na wewe tuweze kulielewa vizuri andiko hili. Sikia maneno haya, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Kwa nini akina baba wanaambiwa wamemjua yeye aliye tangu mwanzo? Wamepitia mikiki mingi katika utoto wao, wamepitia changamoto nyingi katika ujana wao, lakini Mungu amewashindia, Mungu amewashikilia. Kwa hiyo wanamjua Mungu, wanajua uwezo wa Mungu. Shairi hili tuliite shairi au tuandike maelezo au barua hii inapoeleza habari ya kina baba, imeeleza kwa sentensi chache sana. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Mwisho wa kunukuu. Yaani kitendo cha kumjua yeye aliye tangu mwanzo kinatosha. Anapokuja kwa vijana, angalia kile ambacho anaelezea. Anaeleza kwa mapana, kwa kina kuliko hata alivyoelezea hapa mwanzoni. Anasema hivi, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Cha kwanza, vijana wana nguvu. Kwa kijana yeyote unayenitazama hapa, ujue ya kwamba Mungu amekupa nguvu. Mungu amekupa nguvu physically, nguvu za kimwili. Mungu amekupa nguvu za kiroho. Mungu amekupa nguvu za akili. Usizimalize nguvu zako kwa vitu visivyolipa. Kijana yeyote unanisikiliza, nguvu ambazo Mungu amekupa ni za kutumia kwa vitu vilivyo sahihi vinavyolipa. Nilikuwa naangalia baadhi ya tafiti kuhusiana na simu za mkononi, zinatisha ya kwamba mtu ambaye amekodolea macho simu ya mkononi kwa siku nzima anaua chembe za mwili kwa asilimia kubwa, za ubongo kwa asilimia kubwa sana. Yaani kwa lugha nyingine, ikiwa pombe inaweza kuua chembe za mwili, vivyo hivyo simu ya mkononi iliyoangaliwa kupitiliza inaua chembe za ubongo. Hebu itafakari hii vizuri. Sasa angalia vijana wanapoteza nguvu zao nyingi katika mambo kama hayo. Wanapoteza nguvu zao nyingi katika matumizi ya pombe, nguvu zao nyingi katika kushabikia vitu visivyolipa. Nikisema hivyo wamenielewa, sitaki kwenda zaidi ya hapo. Angalia vitu ambavyo unavishabikia, je, vinalipa? Sikia sentensi hii tena. Na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Lengo la Mtume Yohana kuandikia vijana, anaandikia vijana ambao anawajua ya kwamba neno la Mungu linakaa ndani yao. Kijana yeyote unanisikiliza, neno la Mungu linatakiwa kukaa ndani yako. Sio mitandao ya kijamii, sio hizo Twitter, sio comedy ambazo unazitazama, sio movie unazozitazama kila wakati, sio tamthilia ambazo unaziangalia. Hizo season episodes zote ambazo unazitazama zinajaa ndani yako badala ya neno la Mungu. Nini ambacho umeshikilia? Simu yako imejaa nini? Pochi yako inapofunguliwa, wewe binti hapo, ina kitu gani? Siku hizi kuna Biblia ndogo, size ndogo ambayo unaingiza kwenye pochi yako inakaa, na unaweza ukasafiri popote na ukafungua na ukasoma neno la Mungu.
Na tutaangalia hapo baadaye jinsi ambapo shetani anaanza kuwatoa watu kwenye neno kidogo kidogo, maana anajua kabisa kwamba hilo neno likikaa ndani ya vijana wenye nguvu watamshinda yule mwovu. Turudie lile andiko letu tena vizuri. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Angalia semi nanyi mtamshinda, mmemshinda. Kwa hiyo kumbe tunachokifanya hapa ni kutangaza ushindi ambao umekamilika ndani ya Kristo Yesu. Lakini ili uweze kuujua huu ushindi ni lazima neno la Mungu liweze kukaa ndani yako. Neno liweze kukaa ndani yako. Mara nyingi tunapozungumzia vita ya kiroho, tunajiliwa akili na silaha za kimwili. Tunajiliwa na mawazo ya majeshi ya kawaida ya duniani. Lakini sikia nikwambie, katika ulimwengu wa roho ambao ni halisi, japo hauonekani kwa macho ya damu na nyama, kuna vita inayoendelea. Mahala fulani kwenye kitabu cha Ufunuo anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Hii vita haina maana kwamba ilitokea kabisa physically, ni vita ya kiroho. Sasa watu wanapuuza vita ya kiroho bila kujua mambo yafuatayo. Naomba Mungu akusaidie uweze kuelewa sentensi ifuatayo. Chochote unachokiona kinajitokeza katika ulimwengu wa mwili kilipikwa katika ulimwengu wa roho kwanza. Kwa ukihitaji uweze kufanikiwa katika jambo lolote katika ulimwengu wa kimwili, lazima uweze kufanikiwa kwanza katika ulimwengu wa kiroho usioonekana. Na ili uweze kuwa mshindi katika ulimwengu wa kiroho, lazima ule neno la Mungu liwe ndani yako ili uweze kuumba kitu kipya katika ulimwengu usioonekana. Sikia vizuri hapa. Shetani adui yetu mkuu hajali sana kuhusu dini yako au jinsi unavyokwenda kanisani mara kwa mara. Kinachomtisha na kumchukiza zaidi ni Mkristo anayelijua neno la Mungu, analiishi kwa dhati na analikiri kwa ujasiri, na kama mwanajeshi anayejua vizuri silaha yake ya jinsi ya kuitumia vitani. Nini kinamtisha shetani siku zote? Ni mtu ambaye ana ujuzi huu. Ishu ya dini yako yeye sio mgogoro. Ishu ya dhehebu lako kwake sio shida. Atapenya kwenye madhehebu yetu, atapenya kwenye makanisa yetu, ataingia humo, na ana mawakala wake wako humo ndani ambao wanaenda kanisani na majina yao yameandikwa kwenye vitabu vya madhehebu yetu na dini zetu, lakini bado ni mawakala wa shetani. Na atakushambulia ukiwa kwenye dhehebu lako na dini yako hapo hapo, endapo tu hutajua ukweli huu. Narudia hii sentensi. Kinachomtisha na kumchukiza zaidi ni Mkristo anayelijua neno la Mungu, sio kulijua tu, anayeliishi kwa dhati, sio kwa maigizo, na analikiri kwa ujasiri, na ni kama mwanajeshi anayejua vizuri silaha yake na jinsi ya kuitumia vitani. Wakati fulani ninapoongea mambo haya ya vita ya kiroho, nasema hivi: bunduki AK-47 au rifle au shotgun ni bunduki hiyo hiyo ukiiweka katika mkono wa mgambo, bunduki hiyo hiyo ukaiweka katika mkono wa mwanajeshi, utaona matumizi yake tofauti na mgambo akiwa ameshika bunduki hiyo hiyo. Mtu aliyezoea kutumia bunduki utamwona jinsi anavyoishikilia. Anaweza akashika bunduki kwa mkono mmoja na bado ikaleta matokeo makubwa sana. Lakini kuna mwingine hata kama ukimpa zaidi sana atajidhuru au atadhuru watu kwa sababu hajui matumizi yake. Ndivyo ilivyo katika neno la Mungu. Niendelee kutoa mfano mwingine sasa. Unaona, Biblia inakataza sana kuwawekea mikono ya uzee wa kanisa haraka watu. Kwa nini? Anapopewa kazi ya uzee wa kanisa au kazi ya uchungaji, anawekewa mikono au anatiwa mafuta, anapewa mamlaka na silaha za kiroho. Kwa hiyo kama umemtendea mtu hivi akiwa bado ni mchanga kiroho, hajawa imara kiroho, anaweza akatumia vibaya hii silaha aliyopewa akaleta madhara badala ya faida. Mchungaji, sijakuelewa. Kabla mtu hujamfunulia siri ya hizi silaha ambazo naongelea, kwa mfano, au kampa cheo ambacho ataongezewa silaha, lazima aweze kupitia shule ya Kristo ya unyenyekevu, ya kuvumilia, Zote hizi ndio maana wazee wa kanisa katika moja ya mambo ambayo wanapewa, wanaambiwa kabisa awe ni mtu ambaye hajaongoka hivi karibuni, asije akaanguka katika mtego wa ibilisi. Lakini awe ni mtu ambaye anajua kufundisha, ina maana kwamba analijua neno, ndio maana analifundisha. Na ametaja kwamba ni mtu asiyezoelea ulevi, akiwa na maana kwa wakati huu, akiwa na maana ya kwamba ni mtu ambaye ana uwezo wa kutawala hisia zake na mihemko na addiction na appetite kwa ujumla, hauwezi kumkamata. Pasa, sijakuelewa. Nakupa mifano miwili ya watu waliotumia vibaya silaha ya neno kwenye Biblia. Moja, wakati Eliya anaondoka, akamwachia Elisha majukumu. Akamwambia, utakaponiona nikiondoka, kile ulichokiomba utapata, ambayo ilikuwa ni roho yake mara mbili. Wakati anaondoka, akamuona akiondoka. Elisha akabaki na joho la Eliya. Kwa ina maana ile nguvu ikawa kwake mara mbili. Lakini una habari kwamba Elisha alikuwa hajabadilishwa. Kitendo cha yeye kutokubadilishwa na kuwa na silaha mkononi hakisababishi silaha isiwepo, ila kinaleta matumizi mabovu ya silaha. Akafika mahali akaona mto unamzuia, hawezi kuvuka. Akachukua lile vazi akalipiga, akisema kwamba Mungu wa Eliya, na pakagawanyika, na yeye akapita. Matumizi sahihi ya silaha hapo yametumika vizuri kabisa, yamegawanya maji na amepita. Alipovuka akakutana na watoto, wakaanza kumcheka na kumdhihaki na kumtukana, wakisema, paa wewe mwenye upaa. Na alikuwa na upaa kweli, lakini wakatumia kama kichekesho. Akatumia vibaya neno, akaagiza dubu, sijui dubu au simba, vyote vile, mnyama mkali, akaja akawararua watoto. Majeshi ambayo yalikuwa yanasubiri huyu komanda atoe amri, yakamsikia akitoa amri ya kwenda kushambulia watoto na yakatekeleza. Silaha imetumika vibaya. Akaondoka hapo akaenda kwenye shughuli zake, lakini tumwache huyo. Siku moja wanafunzi wa Yesu wakawa wanapita Samaria. Watu wa Samaria hawakumpokea Yesu kwa heshima kama wanafunzi wake walivyomjua. Wakamshusha Yesu hadhi. Wanafunzi wanamjua yeye ni nani, lakini watu wa Samaria wanamdharau. Mwanafunzi mmoja akamwambia Yesu, tuagize moto kutoka mbinguni uwachome hawa. Na ilikuwa inawezekana kabisa angefanya hivyo. Lakini Yesu akamwambia, hamjui roho mlionayo. Ndipo Yesu akasema, mimi nimekuja kuokoa, sio kuangamiza. Twende vizuri, tuanze kuelewana sasa. Wewe unanitazama, umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tunapotazama nguvu ya neno katika vita ya kiroho, sikutumi kwenda kutumia vibaya neno, maana litakugeuka na kuchapa hata wewe pia. Ndio sababu mtu yeyote ambaye anatumia matamshi vibaya, hapa nitaongelea neno la Mungu, lakini naongelea pia neno binafsi pia. Mtu ambaye anatamka maneno mabaya dhidi yake mwenyewe, kama hata yafuta na kuyakanusha, yanakwenda kumpata. Ayubu anasema jambo lile ambalo niliogopalo ndilo limenikuta. Biblia inasema mtu atakula matunda ya midomo yake. Kuna nguvu katika neno. Sasa kama neno la mwanadamu kiumbe aliyeumbwa na Mungu lina matokeo makubwa kiasi gani, habari gani juu ya Mungu mwenyewe, neno lake lina matokeo kiasi gani katika maisha? Nakumbuka siku moja mtu mmoja alinifuata inbox wakati kuna kwenye peji yangu ya Instagram. Kwa hiyo alivyo comment vibaya nikaendelea kumjibu, wakati mwingine nikawa na ignore, sijibu chochote. Mtu mmoja akanifuata akasema, huyu mtu kwa nini anacheza na wewe mtumishi wa Mungu? Si useme neno moja tu. Nikamjibu nikamwambia, sikutumwa kuharibu, nimetumwa kuokoa. Kwa sababu nakumbuka kwenye maisha yangu kuna wakati na mimi hasira za kibinadamu zilipanda, nikatamka, nikatumia vibaya neno na nikaona matokeo ya mtu akidhurika. Kwa hiyo sikufurahia nilipoona yale madhara yule mtu, mpaka leo sikufurahia.
Sasa kama neno lina nguvu kiasi hiki, kwa nini usilitumie vizuri katika maisha yako? Kama unaweza kutumia moto vizuri, kwa nini utumie kuchoma nguo zako badala ya kutumia huu moto kupika chakula ule au upate joto? Moto ni ule ule, lakini matumizi ni tofauti. Hebu kama umenielewa, comment hapo kwenye YouTube tu hapo chini hapo. Comment tu kwamba umeelewaje hii sentence. Kisu ni kile kile, unaweza kukitumia kukata mboga, lakini hicho hicho unaweza kukitumia kumshambulia jambazi. Kisu hicho hicho unaweza kukitumia kujidhuru wewe mwenyewe. Kisu hakijabadilika, ila matumizi ndio yamebadilika. Sikiliza rafiki yangu, umewahi kujiuliza ni kwa nini wakati mwingine unajisikia mvivu wa kusoma neno? Umewahi kujiuliza ni kwa nini wakati mwingine neno linapotamkwa kanisani unashikwa na usingizi mpaka neno likiisha ndipo unaamka? Umewahi kujiuliza ni kwa nini wakati mwingine unapojaribu kusoma gazeti unalielewa vizuri, lakini unapokuja kwenye Biblia unashindwa kuunganisha mpaka unasema hii Biblia ni ngumu, wengine wanasema ni msitu? Kuna sababu, sio bure. Shetani anapiga vita neno la Mungu, maana anajua siku watu wakilielewa hilo neno watamshambulia vibaya sana. Niliona binti moja kule Kenya akiwa anachanachana Biblia mbele ya, akiwa live kwenye TikTok. Watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba eti Mungu angemchapa pale pale kila kitu kitokee pale. Hapana. Mungu hayuko hivyo. Huwezi kujua roho iliyomvaa yule binti wakati huo. Kuna siku atakutana na Mungu, kuna siku mtamuona akitubu. Hivyo ndivyo ilivyo. Neno la Mungu linajitetea lenyewe. Halina haja ya kutetewa na mtu mwingine. Sasa sikia leo nikwambie ni kwa nini shetani anapiga vita neno la Mungu sana. Namba moja. Nirudie tena sentensi hii. Shetani hana hofu na watu walio na dini au wanaofanya ibada ya kidini bila uhai wa kiroho. Hawaogopi hao watu. Hawaogopi kabisa. Watu hawa wanaenda kanisani lakini bado ni wezi. Wanaenda kanisani lakini bado ni wachawi. Kwa hiyo usitishike. Kuna baadhi ya maeneo ambayo ukisikia story ambazo zinaendelea huko za watu ambao wanaenda kanisani mpaka utashangaa kwamba hivi hii imekuwaje. Mahali fulani nilikuwa nasikia mpaka meza ya Bwana, ile meza ya Bwana ambayo inatumika, watu wanafanyia kwenye mambo ya kishirikina kabisa, na hawa watu wanaenda kanisani kabisa. Kwa hiyo usitishike. Issue ni kwamba unapoenda kanisani au unaposoma neno la Mungu, unalisoma katika mtazamo wa kiroho na kuvuna matokeo ya kiroho, au kama uzoefu wa kidini kila siku, au kama hali tu ambayo umeizoea kwamba nitakuwa ninasoma neno ikifika saa fulani. Yaani umejipangia ratiba yako, kwa hiyo linakuwa zaidi katika utaratibu, lakini sio kiroho. Sasa sikiliza, ni kwa nini? Sikiliza. Jambo ambalo nataka ulielewe kwanza juu ya neno la Mungu ni kwamba ni kwa nini adui anashambulia sana. Na unakumbuka hata Yesu wakati anapambana na shetani alikuwa anatumia neno imeandikwa, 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 imeandikwa. Ina maana kwamba alikuwa amekula neno lilikuwa liko katika maisha yake. Sasa kwa nini basi shetani analipiga sana vita neno la Mungu? Sababu ya kwanza, neno la Mungu ni taa ya njia zetu. Katika Zaburi 119 fungu la 105 utaona habari hii. Kwa hiyo unapotembea katika dunia hii yenye giza la kiroho na uchafu wa kiroho, kitu pekee ambacho kitakusaidia kuweza kutembea bila kujikwaa ni neno la Mungu. Kwa hiyo lazima ikae kwenye akili yako uweze kujua kwamba hivyo ndivyo ilivyo, ni neno la Mungu pekee. Umesikia bunge la Hispania limepitisha kwamba wale wote wachungaji ambao watawasaidia watu ambao wana tabia za kishoga kurudi katika njia ya imani na kuwapa toba watachukuliwa hatua za kisheria. Ni kwa nini? Wanaenda sasa kinyume na neno la Mungu. Nenda ukaangalia katika masuala kama vile watu ambao wanaabudu sanamu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo neno la Mungu ni taa, inakuongoza kwamba dunia leo inachukulia ushoga kama haki ya kibinadamu, lakini neno la Mungu inataja ushoga kwamba ni dhambi. Angalia kile ambacho Biblia inakuelekeza. Taratibu taratibu utagundua ya kwamba neno la Mungu ni taa inayotuongoza katikati ya giza la kiroho.
Si hivyo tu, inaongoza katikati ya giza hata la kimaadili ya kawaida ya kijamii kwa ujumla. Ukifuata neno la Mungu katika tafsiri ya kiroho, sio ya kidini, utakuwa na maisha ambayo yana usawa, yako balanced vizuri kabisa. Huwezi kuwa mtu wa itikadi kali aliyepitiliza, lakini huwezi kuwa mliberali tena ambaye amepitiliza. Utakuwa ni mtu ambaye unatembea katika usawa ambao Mungu amekusudia tuweze kuishi. Namba 2, neno ni upanga mkali wa Roho, wa Efeso 6:17. Kama kuna upanga ambao shetani anauogopa, mahali pengine sema ukatao kuwili, mkali sana, ni neno la Mungu. Kwa hiyo shetani anajua kwamba unapotumia neno la Mungu katika vita yoyote, imeandikwa. Sio lazima ukariri kwamba imeandikwa kwenye kitabu hiki. Hii habari ya sura ni watu walijipangia baadaye ili tu kuweza kuelewa. Lakini ukiwa na neno la Mungu, imeandikwa, imeandikwa. Uko sehemu ambayo umekosa chakula kabisa, unakaribia kufa kwa sababu ya njaa, adui anakuambia utakufa kwa sababu ya njaa, na unamjibu imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Umetangaza uhai wako hautokani na chakula, unatokana na Mungu, na neno linaumba ule uhai, unakuwa halisi katika maisha yako. Unapambana na ugonjwa, kuna namna ya kulitamka hili neno. Neno nalitamka, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Angalia, kila kitu kipo katika neno. Kwa hiyo adui hataki, maana neno linajenga, neno ni upanga mkali ukatao kuwili. Namba 3, neno linajenga imani isiyoyumbishwa. Warumi 10:17. Basi imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo adui anajua kabisa ya kwamba kati ya vitu muhimu hasa nyakati za mwisho ni imani. Atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani duniani? Umeona jinsi ambavyo imani ilivyo muhimu sana, kwa kuwa imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa njia ya imani mambo ambayo yameonekana hayawezekani yanawezekana. Kwa hiyo imani inabadilisha hali yoyote unayoipitia, yoyote unayoipitia, imani inaweza ikaibadilisha na kuibadilisha kabisa, upside down, kichwa chini, miguu juu. Hasa kwa kuwa adui anajua kwamba imani ni sehemu ambayo inatumika sana katika kumaliza mipango yake, kuiondoa mitego yake na kuharibu kila kitu, na imani chanzo chake ni neno la Mungu, lazima anashambulia neno, kwa kuwa neno linajenga imani isiyoyumbishwa. Sikia hii, neno linafichua udanganyifu wote. Shetani hawezi kuja moja kwa moja na uongo akutangazie kwamba huu ni uongo. Atachanganya kidogo, anaficha humo, lakini ukiwa na neno, neno la Mungu litafichua. Ndio. Sasa siku za mwisho zina udanganyifu mwingi sana ambao unaendelea, mwingi sana kwa kila namna. Angalia upande wa wahubiri wa Injili, kuna uongo unaoendelea. Usije ukasubiria kwamba eti nabii wa uongo atakuja ajitangaze kwamba yeye ni nabii wa uongo. Usije ukatarajia kama mwalimu wa uongo atakuja ajitangaze kwamba yeye ni mwalimu wa uongo. Hapana. Wanakuja na Biblia hiyo hiyo, wanakuja. Sasa usisubiri kusomewa neno, kuwa na tabia ya kujisomea neno wewe mwenyewe. Kuwa na hii tabia, kama sio kusoma, sikiliza. Unaweza kuwa unaendesha barabarani, unasikiliza neno la Mungu. Kwa sababu katika neno kuna kufichua uongo wa adui. Sio kila anayeita Bwana Bwana ataingia kwenye ufalme, bali ni yule atendaye mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Sio kila anayesema kwa jina la Yesu anamaanisha Yesu huyu ambaye tunamhubiri. Sio kila aliyeshika Biblia ni mtumishi wa Mungu. Hapana. Kama ulikuwa huna habari, ngoja nikwambie mambo yafuatayo. Watumishi wa Mungu wapo katika makundi kadhaa. Kundi la kwanza ni mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Mungu. Huyu haijalishi mazingira, ataendelea kumtumikia Mungu. Apate pesa, asipate pesa, atamtumikia Mungu. Utaona tu matokeo yake. Kama we ni mtu wa rohoni, mtumishi wa Mungu wa kweli aliyeitwa, kuna namna Roho wa Mungu atakuambia huyu ni mtumishi wa Mungu, hata kama iweje.
Mtu mmoja akaniambia, lakini nimeona kuna mtumishi namuona kama ni mtumishi wa Mungu, lakini naona kama ana changamoto ndogo ndogo. Habari ya changamoto ndogo ndogo weka pembeni, yeye ni binadamu, hajahamishwa hapa duniani. Lakini mtumishi wa Mungu atasimama katika neno la Mungu. Kuna namna utajua pamoja na neno la Mungu, lakini kuna namna rohoni utatambua. Kuna mtumishi wa Mungu namba moja aliyeitwa na Mungu. Huyu ameitwa maalumu na Mungu, analindwa na Mungu, anatetewa na Mungu, ataanguka na kuinuliwa na Mungu, kama Daudi mnavyomfahamu, kama Paulo mnavyomfahamu, kama wengine wote mnavyowafahamu. Ameitwa na Mungu. Kundi la pili, kuna mtumishi wa Mungu aliyejiita mtumishi wa Mungu. Na hawa mara nyingi sana unajikuta wanajitetea sana. Anajitetea kwa kujitambulisha, maana hatambulishwi na Roho. Kwa hiyo inabidi akazane sana, hamjui mimi ni mtumishi wa Mungu, hamjui mimi ni fulani. Hata usipomtambua kama mtumishi kwake ni shida kabisa, kwa sababu hana sura, hana nuru, hana wito, ila amejiita kwa ajili ya faida. Sasa utaniambia, je, naye anajenga ufalme wa Mungu? Ndiyo, anajenga ufalme wa Mungu vizuri kabisa, lakini hajaitwa. Paulo anasema wapo wanaomhubiri Kristo kwa faida. Anasema haidhuru, kikubwa Kristo anahubiriwa. Ndio wale Yesu anasema sio wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme, bali ni wale wafanyao mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana tulifanya unabii. Kwa hiyo kuna manabii. Bwana tulitoa pepo, watafanya miujiza na miujiza mingi. Anasema nitawaambia ondokeni, siwajui ninyi. Kwa nini anasema siwajui? Hakuwahi kuwaita. Ila walipogundua kwamba ukianzisha kanisa unapata sadaka, nao wakaanzisha. Walipojua kwamba watu wana shida sana ya mambo ya kiroho, kwa hiyo nao wanaweza kufanya hayo mambo ili wapate kipato, nao walikuja wakapata kipato pia kwa njia hiyo, lakini hawakuitwa. Lakini mchungaji, kwa nini sasa walikemea pepo kwa jina la Yesu na pepo wakaondoka? Nao walijiita. Jina la Yesu lina nguvu, na wakati mwingine Mungu anamhurumia yule mgonjwa aliyoko pale. Kwa Mungu anatenda sio kwa ajili ya yule mtumishi, ila ni kwa ajili ya neema yake. Kwa hiyo usije ukachanganyikiwa ukaona tu miujiza ukasema yule ni mtumishi wa Mungu kwa vile anafanya miujiza. No. Namba tatu, kuna watumishi wa Mungu ambao wanaitwa na watu. Wa kwanza ameitwa na Mungu, wa pili amejiita, mwingine ameitwa na watu. Hajaitwa na Mungu huyu ambaye ameitwa na watu, ila kwa kuwa ana mvuto, watu wanamkubali, wanamhamasisha, na wewe fanya hiki, na wewe fanya hiki, basi anaingia mkenge na yeye anaingia kwenye huo utumishi. Naye je, ataweza kuwasaidia watu kweli ili waweze kumwona Mungu? Anaweza pia, anaweza pia na akawasaidia, lakini yeye hawezi kuingia mbinguni. Sasa hatari iliyoko ni hii. Katika hawa wawili ambao nimekupatia, hawa wawili hawa ni hatari sana, maana hawa ni rahisi kutumiwa na shetani. Kwa kuwa huyu anatafuta pesa, yuko tayari kwenda hata kwa waganga au kuabudu mashetani ili apewe nguvu za miujiza. Na kwa vile huyu naye ameitwa na watu, atafanya mapenzi ya watu na sio mapenzi ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Sasa hao wote utawatambuaje? Utawatambua kama wewe ni mtu ambaye unakula neno la Mungu na kulisoma na kujifunza katika roho, sio kama taratibu ya dini. Sehemu nzuri sana ambayo naipenda ni hii. Neno la Mungu ni chakula cha uzima. Mathayo 4:4 anasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ukitaka uwe na uhai wa kiroho, kula neno la Mungu. Shetani anajua yote haya. Kwa anapohitaji kumuua mtu, anamweka mbali na neno la Mungu. Nimekazia sana ili nilirudie, wewe unanitazama, nalirudia tena tena tena. Sikiliza. Nenda kanisani, sikiliza watumishi wa Mungu kwenye mitandao, kwenye televisheni, kwenye redio. Ni sawa kabisa. Endelea kuwasikiliza. Lakini nataka nikwambie uwe na muda wa kujisomea neno na kuthibitisha yale unayofundishwa kama yanaendana na neno na kutafsiriwa kwa usahihi. Kwa hiyo neno la Mungu likae ndani yako. Shetani anachukia kwa sababu neno la Mungu linaleta uhai, linaleta uhai wa kiroho kabisa. Anaogopa neno kwa sababu neno la Mungu linatakasa. Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Uchafu wowote katika maisha yako unaweza kuondolewa katika kuliamini neno na kuliishi neno na kulitamka neno.
Unaniambia habari ya mikosi. Mikosi inaondoka kwa neno la Mungu. Ukijua mamlaka yako ambao utayafahamu kupitia neno, utatamka chochote kile, negative energies zote unazojua wewe kwa neno la Mungu. Mungu atusaidie sana. Sasa nataka tuangalie jambo hili kwa haraka sana. Kabla ya kutazama dalili za mtu anayeshambuliwa upande wa neno, sikiliza kwenye kitabu kinaitwa The Great Controversy, ukurasa wa 518 kuna maneno yafuatayo. Shetani anajua kuwa wale wanaojisomea Biblia kwa moyo wote hawawezi kudanganywa kirahisi. Kwa hiyo hujaribu kila njia kuwafanya wawe wazembe wa kulisoma. Aha, kumbe kuna uzembe pia wa kulisoma neno. Kwa acha ile habari ya kusoma kamstari kamoja unasema umeridhika. Soma story nzima. Soma story nzima. Naona kuna mmoja anasema nitasomaje Biblia niweze kuielewa? Sikia nikwambie. Jipangie utaratibu wako. Kama unaanza kitabu cha Mwanzo, anza kitabu cha Mwanzo. Usikimbilie kamstari kamoja. Soma story yote ishe. Nenda hatua kwa hatua. Unaweza ukajiamulia. Asubuhi nitasoma sura 2 za Agano la Kale, Mwanzo 1 na Mwanzo 2. Alafu jioni nitasoma sura 2 za Agano Jipya, labda Mathayo 1 na Mathayo 2. Nenda taratibu, asubuhi na jioni, asubuhi na pamoja na hizi Bible study nyingine ambazo tunakuwa nazo, miongozo ya kujifunza Biblia, yote hiyo endelea nayo, endelea kuisoma, lakini jipangie utaratibu wako huu mwingine wa kusoma neno. Kwa utajikuta kwamba mpaka mwaka unaisha umepiga hatua kubwa sana ya kulisoma neno, mpaka umeshamaliza kabisa. Kumbuka kuna tofauti ya kulisoma na kujifunza neno. Wengi wanasoma lakini hawajifunzi. Changanya vyote viwili, soma na ujifunze, utaona faida yake. Sasa utatambuaje kwamba unashambuliwa upande wa neno? Kwa sababu kuna mashambulizi. Kwa mfano hizi vita ambazo zinaendelea sasa hivi, umeona ya kwamba natoa tu mfano wa hizi za karibuni. Russia inapiga Ukraine. Inapiga Ukraine, unasikia kwamba wamepiga maeneo ya viwanda, wamepiga maeneo ya umeme, wamepiga maeneo ya madaraja. Unasikia juzi juzi hapa Israeli imeshambulia kule Iran. Imepiga maeneo gani? Kuna maeneo hawapigi ovyo, kuna maeneo ambayo wanapiga. Kwa hiyo adui naye anapokushambulia anajua kwamba kuna area akizishambulia amekudhoofisha. Kwa utatambuaje ya kwamba sehemu yako ambayo inahusiana na neno la Mungu imeanza kushambuliwa? Utajuaje? Dalili zifuatazo ukiziona, chukua tahadhari haraka sana. Namba 1, uvivu usioelezeka wa kusoma neno. Yaani hata kama ukiulizwa ya kwamba hivi kwa nini siku ya leo imepita bila kusoma neno, huwezi kueleza vizuri. Lakini kila ukijaribu kushika Biblia, kama kuna kitu kinakuja kinakwambia achana nayo, unasikia uvivu, unasinzia, unasikia kushika simu yako, unaanza kuperuzi katika message, unaenda kwenye mitandao ya kijamii, mpaka muda unapita hujasoma neno. Ukiona hizi dalili, shambulio lako ni la kiroho, mkemee shetani huyo. Namba 2, kusoma Biblia bila kuelewa. Hata ujilazimishe kiasi gani, unajikuta ukisoma Biblia huelewi kitu. Hilo ni shambulio la kiroho. Ufanyeje? Kemea hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Tena iambie kabisa, roho unayenizuia nisielewe neno la Mungu, ninakukemea kwa jina la Yesu na kung'oa katika akili yangu, katika mawazo yangu, katika fikra, uondoke kwangu. Ikemee hiyo roho, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kutokuwa na muda wa neno kila siku, utajikuta unakuwa busy busy kiasi kwamba muda wa neno haupo. Mambo mengine unapata muda wake, lakini muda wa neno huupati. Hebu jiulize haya maswali. Ni kama vile mambo ya mpira. Ukimwambia mtu aangalie mechi mpaka saa 9 usiku au aamke kwa ajili ya kuangalia mechi, ataamka na kuangalia mechi. Lakini mtu huyu huyu ukimwambia kwamba amke saa 8 angalau awe na muda wa maombi hata dakika 20, hawezi kufanya hivyo. Hebu anza kufikiria haya mambo haya. Kwa hiyo unajikuta una muda wa mambo mengine lakini huna muda wa kusoma neno. Sasa niongee na wazazi kidogo pale nyumbani. Fanyeni vipindi vya ibada majumbani vivutie watoto wenu. Watoto wasione kusoma neno ni mzigo. Tusiweke adhabu kali kwa wale ambao hawahudhurii ibada, ila tumuombe Roho Mtakatifu atufunulie mbinu sahihi ya kumsaidia mtoto wako aweze kuvutiwa na neno la Mungu. Nimewahi kusema hili na nalirudia tena.
Hata wazazi wangu wanaangalia kipindi hiki siku hii ya leo, wanaelewa hiki ninachokisema. Hata mimi ninayeongea na nyie, idadi kubwa ya mambo ninayoyahubiri leo ni mambo ambayo nilijifunza utotoni. Mimi nakumbuka nina kesi na mzee wangu mpaka leo, pamoja na uzee wake hapo karibia miaka 77 huko, lakini nina kesi naye mpaka leo. Nilipoteza Biblia yake, sikuja kuipata tena. Lakini ni kwa sababu nilikuta hicho kitu nyumbani. Nilikuta panasoma Biblia, nilikuta kwamba kusoma neno ilikuwa ni kitu cha kupendeza. Nilikuta mzee ana tafsiri za Biblia mbalimbali, kuna King James, kuna Good News. Hii Good News ambayo naitumia leo sasa hivi ya Kiswahili chake hii, nilikuta nyumbani ya Ganda Gumu. Ilikuwepo hapo nyumbani. Kulikuwa na vitabu vinaitwa Bible Stories vidogo. I mean, vikubwa hivi, ni volume zile kubwa zile. Kulikuwa na volume ya kwanza nadhani mpaka ya 10. Mpaka kililiwa na panya kimoja, nakumbuka mpaka leo. Lakini haya mazingira nilikuta kwamba huyu mzee na mama walinunua hivi vitabu kwa ajili yetu, maana mama alikuwa ni mwinjilisti wa vitabu. Kwa hiyo ikawa ni fursa ya pekee sana pale nyumbani. Mezani kuna vitabu unaviona viko pale. Fanya simulizi za neno la Mungu zivutie. Kwa hata unapowasimulia watoto wako pale habari ya Goliati na Daudi, isimulie katika staili ambayo inavutia. Mimi na mtoto mdogo pale nyumbani ambaye anaitwa Messi, ni kadogo sana, kako nasari. Lakini wakati napokasimulia habari ya neno la Mungu, lazima nisimulie katika staili ambayo kwanza kanakuwa shabiki wa Mungu. Kwa hiyo akisikia story ya jinsi Mungu anavyoshinda, kanashabikia na kufurahia kabisa. Lakini kuna namna ya masimulizi yale unayaweka mpaka yavutie. Lakini zile za kumwambia mtoto unashika na fimbo kabisa, kaa hapa usikilize Biblia, tayari huyu mtoto anakuwa katika mood ambayo anaona kama hii kitu ni adhabu. Akasoma neno, atakuletea uvivu wa kusoma Biblia. Akasoma neno, atakuletea uvivu wa kusoma Biblia. Atakuletea hali ya kusoma Biblia bila kuielewa. Atakuletea hali ya kutokuwa na muda wa kulisoma neno. Lakini ataleta hali nyingine ya kuacha kuliamini neno na kulitilia mashaka. Hii inakumba watu wengi sana leo. Wengi sana. Hasa waliotokea katika familia za Kikristo. Inafikia kiwango wanaanza kulitilia mashaka neno la Mungu. Hivi hili neno ni kweli? Sasa sikiliza vizuri hapa. Biblia sio neno ambalo limeandikwa kwa imla au dictation, ambayo nabii anaambiwa shika kalamu, anza hapo mwanzo, anaandika hapo mwanzo. Biblia haijaandikwa hivyo. Kwa hiyo usije ukachanganya mafaili hapa. Mungu alikuwa analeta mafunuo kwa wanadamu kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono na kwa njia ya matukio. Watu wanaandika mafunuo ya Mungu kwa lugha za kibinadamu. Natulia hapa ili uweze kuelewa sasa hapa vizuri. Kwa unapoiona Biblia ni neno la Mungu, ni mafunuo ya Mungu, lakini ambao walifunuliwa watu wakaandika kwa lugha zao. Sasa panapotokea tu kwamba binadamu anaandika kwa lugha yake, utakuta kuna madhaifu ya kibinadamu ndani yake, lakini hayafanyi neno lisiwe la Mungu. Roho Mtakatifu akusaidie uweze kulielewa hili. Kwa mfano, Biblia inataja habari ya Mungu kuweka kumbukumbu, vitabu vikafunguliwa. Ile ni lugha ya kibinadamu. Mwandishi huyu angekuwa amezaliwa kwenye kizazi hiki, angesema kompyuta zikaletwa, iPad zikaletwa, memory card zikaletwa, hard disk zikaletwa, hard drive zikaletwa. Angetumia lugha hii ya sasa hivi ya kwetu. Lakini kwa sababu aliandika kwa wakati ule, alitumia lugha ya wakati ule, lakini alichokiona ni cha Mungu, ila lugha iliyotumika ni ya kibinadamu. Mungu angelitumia lugha ya iPad ya leo au ya memory card, kizazi kile kisingelielewa. Kwa hiyo shetani kwa kujua haya yote anaanza kuletea vitu ambavyo ukivisoma kweli akili ya sasa haiwezi kuelewa, inaanza kutilia mashaka, unaanza kutilia mashaka neno la Mungu. Hata hivyo, ukiangalia teknolojia ya zamani kiukweli ni bora hata kuliko ya leo. Wenzetu wana kumbukumbu katika maandishi ya mawe, tablets, Sumerian tablets, amri 10 kwenye jiwe, stones, Makumbukumbu ya miaka mengi iliyopita. Leo tunaanza kusoma leo, archaeological evidences zinaonyesha kuna vitu vimeandikwa, hizo wanaita cuneiform, ambazo waliandika miaka ya zamani, ambao mpaka leo inabidi tupate wataalamu wa kusaidia kufasiri. Sisi tukiandika kwenye karatasi, kwenye hivi vinapotea. Kwa hiyo walikuwa mbali hata kuliko sisi hata hivyo. Lakini maana yangu ni kwamba usije ukadanganyika ukaanza kutilia mashaka. Tafuta kulielewa neno kiroho na sio kutumia ufasaha na weledi wa kibinadamu. Dalili hizi ukiziona kwenye maisha yako, jua kwamba uko katika shambulio. Sasa sikia, nini kinatokea utakapoanza kulikiri neno la Mungu katika maisha yako? Kuna mabadiliko makubwa yataanza kutokea. Ni kama vile nini kinatokea mtu anapoanza kufunga siku moja, siku mbili, siku tatu? Kuna kitu kinatokea kwenye mwili wako kimwili. Naongelea kimwili sasa. Mwili unafunga kabisa mfumo wa usagaji wa chakula, maana unaamini kabisa kwamba hakuna chakula. Namba mbili, unaanza kuziangalia akiba za vyakula zilizowekwa mwilini ili kuzitumia kama nishati. Mwili unaanza kutumia baadhi ya uchafu ulioko mwilini mwako kama nishati ya kufanya uendelee kuishi. Kumbe wakati huo unapokea uponyaji wa saratani, presha na magonjwa mengine mengi, magonjwa ya kisukari katika kufunga tu. Vivyo hivyo, utakapoanza kulijua neno na kulitumia na kulikiri katika maisha, kuna vitu vinatokea katika ulimwengu wa kiroho ambavyo vinabadilisha kila kitu katika maisha yako. Sikia, Yesu mwenyewe alikiri neno na kumshinda adui. Mathayo 4 fungu la kwanza mpaka la 11. Nakumbuka nilianza nayo mwanzoni, imeandikwa, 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 imeandikwa. Mahala fulani nilikuwa nawaambia watu ambao wanasumbuliwa na ndoto mbaya. Naambia uko kwenye ndoto zako. Mimi sijui kama zimetokana na madawa uliyokula, vyakula ulivyokula, vyovyote vile. Lakini kwenye ndoto huko huko kwenye hizo ndoto ambazo zinakutisha hizo, unatamka nini? Unatamka mama au unatamka kwa jina la Yesu au unatamka mimi ni mshindi? Kile ulichokula ndicho ambacho utakitamka. Imeandikwa. Ninakusihi sana, kila unachokipitia kwenye maisha yako, elewa ya kwamba kuna ahadi yake na neno la Mungu liko wazi. Elewa neno katika kila hali. Ndiyo iliyonisukuma kuandika kitabu ambacho kinaitwa Ahadi za Mungu Kwangu, Namna ya Kuzipata. Kuna nakala chache zimebakia, unaweza ukawasiliana na wahusika na ukapata. Kwa nini nisukuma kufanya hivi? Natamani ya kwamba kila mmoja aweze kujua katika hali yangu ya kiuchumi mbaya, kuna neno gani natakiwa kulikiri kutoka kwenye Biblia kwa habari ya uchumi wangu. Unapitia changamoto ya mahusiano katika ndoa yako, ni neno gani ambalo unaweza ukalitumia kukiri likalete matokeo katika ndoa yako? Una changamoto ya kupata watoto, kuna neno gani? Sasa haya yote huwezi kuyajua kama huna muda wa kusoma neno. Haya, kukiri neno hubadilisha mazingira hata yasiyowezekana. Mnakumbuka habari ya Ezekieli 37, tabiri juu ya mifupa hii. Mifupa ilikuwa ni mikavu, lakini alipoanza kutamka kwa nguvu ya Mungu, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, mifupa ikaanza kupata nguvu, upepo ukavuma, mfupa kwa mfupa ukasogeleana. Nami nakutangazia wewe ambaye unanitazama sasa hivi, sijui unapitia hali gani yoyote ile, itamkie kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana naongea na mtu ambaye kuna dhambi imekamata maisha yako, umeshindwa kuishinda hiyo dhambi. Wewe ni mshindi na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hilo ndilo neno la Mungu hapo. Naongea na mtu ambaye huenda kila biashara unayofanya haitoboi, ukifanya hivi inaharibika. Kuna neno la Mungu kwa ajili yako, kila alifanyalo litafanikiwa. Nchi hii haitatoa mapooza tena. Hilo ndilo neno la Mungu. Kukiri neno ni vita halisi yenye maumivu kwa adui katika hali yoyote ambayo unaipitia, yoyote unayopitia, kiri neno. Mfano, inawezekana unatafuta ada, wewe ni mwanafunzi unanitazama. Inawezekana kuna eneo fulani kwenye maisha yako lina uhitaji. Umedumu katika uhitaji, umedumu katika uhitaji, na uhitaji umekukamata mpaka umesahau Mungu.
Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ngoja niwaambie kisa hiki ambacho kimenipata wiki hii. Na nilikuwa namsimulia mtu siku ya leo tu habari ya kisa hiki. Nilikuwa na hitaji fulani. Mimi kama binadamu na mahitaji yangu. Siku ya Jumapili nilikuwa nimemwomba Mungu. Siku ya Jumatatu, no, Jumapili ndipo nilipoomba, nikamwambia Mungu, Jumatatu ifikapo jioni ninakusihi sana uweze kunitimizia hili jambo. Maana nalihitaji kwa haraka, nahitaji hii fedha kwa haraka kwa wakati huu. Kuna jambo nahitaji kulifanya. Nikamwomba Mungu kwa imani kama ninavyowafundishaga, na kufurahia ndani ya moyo wangu kabisa ya kwamba nimepata. Siku ya Jumatatu nikiangalia salio langu liko vile vile, sina namna yoyote ya kupata hiyo pesa, kila kitu kiko sawa. Mpaka kufika jioni nimekuta vile vile. Sasa wakati na mimi najiwa na mawazo ya kibinadamu, nilimuomba Mungu na kumshukuru na kila kitu, nimetumia principles zote ambazo pia nafundisha watu. Ikapita Jumatatu, hakuna chochote. Jumanne, sikiliza vizuri, nikajiliwa na wazo ambao naamini ni mafunuo ya Mungu, ni kama ushauri wa Roho Mtakatifu ndani yangu, ni kama malaika muongozaji huenda akianza kunishauri kitu kipi ambacho hata sijawahi kufundisha watu, ya kwamba siku uliyoweka imepita na hii pesa hujaipata. Anza kumshukuru Mungu kana kwamba umeipata. Kumbuka imepita. Na kumbuka mimi nawafundisha kwamba mshukuru Mungu kwa kitu ambacho kiko mbele kana kwamba umekipata wakati hujakipata. Mimi awamu hii imenikuta, siku imepita na sijapata, lakini nasikia ndani yangu nimshukuru Mungu kana kwamba nimeshapata tayari wakati imeshapita. Ilikuwa ni zoezi gumu, nashukuru wakati imeshapita hiyo habari. Niliendelea kumshukuru Mungu na kutii ile sauti, nikamshukuru Mungu kabisa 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 kabisa. Yaani namshukuru Mungu sio kana kwamba hicho kitu yani kiko mbele tayari, ile siku alishanipatia, wakati hiyo siku imepita kapa sijaona ile hela. Leo nimeiona. Ni ngumu sana kunielewa. Nenda ukajaribu hili, utakuja kucomment siku moja kwenye hii video hapa hapa. Yaani umeomba kitu na deadline imepita, ile siku imepita ambayo ulimwambia Mungu akusaidie, unaishi siku nyingine, lakini unamshukuru Mungu kwa siku iliyopita ya kwamba umepata ili hali hukupata. Ishi kwa neno. Kuto kujua neno kuna kufanya uishi kwenye msongo. Unashindwa kutambua haki zako za kiroho. Unaishi kama mtumwa ili hali wewe ni mtoto, ni mwana, ni binti wa Mungu. Inakufanya udanganywe na shetani sana. Kuna watu wengine wamekuwa kwenye misongo mikubwa kwa sababu shetani amewanong'oneza vitu vya uongo vingi na vimewatesa kwa sababu hukujua neno la Mungu, hukulielewa vizuri. Sikia rafiki yangu, utakuwa ni mtu ambaye unaishi kama mhitaji wakati una kila kitu. Mungu atusaidie sana. Sasa kwa haraka sana, kuna mitego ambayo shetani anaitumia sana ili kuweza kukamata usiwe katika neno. Nimetaja baadhi. Ni kama tu ninarudia tu kwa haraka ninapoelekea kufunga. Atakuonyesha neno halina mvuto. Atasababisha wageni wa kutembelea wakati wa neno. Atakusababisha utawaliwe na mitandao ya kijamii zaidi. Atakusababisha kabla ya kusoma neno ukasirishane na mtu. Anaweza kuwa mtu wa karibu, mwenza. Yote haya ukiyaona, jua kwamba ni mitego ambayo adui anaitumia. Atacheza na hisia zako na vitu vingi. Vikatae na umkemee shetani. Tunapoenda kuhitimisha somo la siku hii ya leo, katika vita ya kiroho, simama katika neno. Tumia neno. Kula neno la Mungu. Lisome na kujifunza. Liamini. Kiri katika midomo yako. Kila ahadi iliyoandikwa ni ya kwako. Ikiri na uikubali. Ahadi ya Mungu ni silaha ya kiroho. Unapoitamka unaangusha ngome za adui. Leo Pamoja na yote ambayo tunakwenda kuyaombea, lakini namuomba Mungu akafufue tena roho ya kusoma neno katika maisha yako. Mungu akakuondolee pazia ambalo adui ameweka katika akili yako, ili usizukiwe na nuru ya Injili ya kumwelewa Kristo Yesu na nguvu iliyopo katika neno lake. Mungu akupe uelewa, malaika wakuzunguke unapokwenda kusoma, ili ulielewe neno, ulielewe, ulifanyie kazi na ujue kulitumia katika maisha yako. Endelea kutuma maombi yako, endelea kutuma maombi yako, na neno la Mungu litakwenda kubadilisha maisha yako. Mungu hulituma neno lake na kuwaponya watu, na leo atakwenda kuponya maisha yako, ataponya biashara yako, ataponya ndoa yako, ataponya kila kinachokuhangaisha, iwe ni msongo wa mawazo. Mungu atalituma neno na neno litakufikia hapo chumbani ulipo, hapo sebuleni ulipo, hapo kwenye televisheni yako ulipo. Neno la Mungu linakwenda kukugusa hapo hapo ulipo, na utaona matokeo. Linagawa nafsi na mafuta yaliyoko ndani yake, lije pesi kuyatambua mawazo ya moyo. Hili neno la Mungu leo linatumwa kwako, linakwenda kuvunja nguvu za giza kabisa katika maisha yako. Pepo wachafu wanakwenda kutoka sasa hivi kwa neno. Nakupa dakika moja. Kabidhi kila kitu kwa Mungu, acha neno la Mungu lifanye kazi. Wakati unaomba kimoyomoyo ukiwa pale nyumbani, wengine wakiendelea kutuma maombi yao kwa njia ya namba ya simu, wengine wakiandika maombi yao hapo kwenye YouTube channel wanapoendelea kuandika tukiwa live sasa hivi, endelea kutuma, endelea kutuma, endelea kutuma, endelea kutuma, endelea kuomba ndani ya moyo wako na kwenda kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neno lako, neno ambalo tunalitumia katika silaha ya kiroho, neno ambalo limetupatia ushindi wa ajabu. Neno hili leo, Biblia, neno ambalo utatusemesha katika mioyo, katika moyo wetu, katika utu wetu wa ndani, yote yakawe na nguvu ya kubadilisha hali yoyote ambayo mtoto wako anaipitia. Ninaanza leo kuleta kitu kipya katika fikra yake, ya kwamba mafanikio yake yapo katika neno. Ukafufue ndani yake hamu ya kusoma neno, ukaondoe kila aina ya vizuizi na upofu katika macho ya rohoni, ili aweze kuona kile ambacho Mungu unasema katika neno. Ahadi yako ni kweli, akaingize katika maisha na katika vitendo, kwa jina la Yesu Kristo. Sasa kwa mamlaka ya neno lako, ee mfalme wa amani, ukaponye biashara ya mtoto wako, ukaponye ndoa. Neno likatumwe na kuponya ndoa, neno likatumwe na kuponya afya, neno likatumwe na kutoa kila aina ya nguvu za giza ndani ya mwili, neno likatumwe na kusaidia kila aina ya changamoto kazini, mambo yote na misukosuko ya kazini, neno la Mungu linakwenda na kuondoa yote kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Pepo wachafu, achia mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya vizingiti vyote ondoka. Maji yaliyoko mbele kuzuia mtoto wa Mungu asipite yakagawanyike kwa jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa amani, maana umetenda na utatenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.